Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2018, ni kukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako umesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kwa Simba hii mtasubiri sana. Ni baada ya Simba kuichapa Ruvu Shooting magoli 3-0, magoli yote yakifungwa na Boko pamoja na Mzamiru Yassin. Katika picha hapo inaonekana Boko akiwa amekumbatiwa kabisa, lakini aliweza kufunga goli hilo la kwanza la kuiongoza Simba. Biashara United Alliance za panda ligi kuu. Hiyo ni habari nyingine ndio katika gazeti la Mwananchi, lakini na gazeti hili likiwa na msimamo wa VPL. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe likiwa limepambwa na habari kubwa inayosema Boko Okwi vitani Simba ikipaa bara. Gazeti hiyo ndio habari kubwa iliyotawala gazeti la Nipashe. Na habari nyingine nasema Mtalian Aubameyang siamini, asema Wenger. Conte ataka watatu wapya Chelsea. Na habari nyingine nasema Klopp asema Firmino kama Kane. Gazeti Mtanzania katika upande wa michezo inapambwa na habari kubwa inayosema Simba hawapangiwi, yajipigia Ruvu Shooting 3-0. Boko hashikiki. Ni baada ya kuongeza akaunti yake ya magoli, sasa amefikisha magoli 9 katika ule msimamo wa wafungaji wa magoli. Biashara Alliance hizo ligi kuu. Julio achemka. Na habari nyingine nasema Rihanna awapagawisha nyota wa Arsenal. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya ubingwa. Simba ya ubingwa yaacha kilio Ruvu Shooting, redi mbili za tembea. Na habari nyingine nasema mabeki wa mliza Matola. Na habari nyingine katika gazeti nasema majeruhi ya itesa Yanga Sports Club. Alliance biashara za panda ligi kuu. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo hili ni gazeti Bingwa. Bingwa linapamba na habari kubwa inayosema Boko awatangazia vita Azam FC. Na habari nyingine nasema Chirwa amerudi kazi kwenu. Hii gazeti Bingwa, Neymar aendeleza ubabe PSG. Na habari nyingine nasema Rostand kuwakosa St. Louis ni baada ya kupata majeruhi. Sasa atawakosa St. Louis katika mchezo wa CAF. Na katika upande wa mwisho gazeti hili la Bingwa napambwa na habari kubwa inayosema wamenoga. Mtaliani aweka rekodi ya Cazorla, Aubameyang amfunika Sanchez. Na habari nyingine nasema Jose Mourinho awageukia mashabiki United. Na habari nyingine kubwa nasema Neymar aendeleza ubabe PSG. Umtiti aingia rada za vigogo. Basi kwa siku ya leo ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu na tukutakie Jumatatu njema. Asante sana.